Mkutano mkuu wa dharura wa chama cha walimu manispaa ya Dodoma CWT umeingia dosari na kushindwa kufanyika baada ya kuzuka kwa mvutano kati ya viongozi na wanachama wa chama hicho, hali ambayo imelazimu jeshi la polisi kuwatawanya walimu hao. Sharifa Mdeme kutoka Dodoma ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Pamoja na mambo mengine, mkutano huo ulikuwa na ajenda mbalimbali zikiwemo za ubadhilifu wa fedha pamoja na hatima ya mweka hazina ambaye amesimamishwa tangu mwezi Disemba mwaka jana. Akitoa taarifa juu ya maazimio yaliyofikiwa na wajumbe wa mkutano huo, katibu mkuu wa CWT Manispaa Dodoma Maswi Raphael amesema wajumbe wameazimia kuvunjwa kwa uongozi wote wa chama hicho isipokuwa katibu.
Amekuwa na matumizi mabaya ya madaraka na amekuwa anashawishi makatibu na waweka hazina kufanya vitu ambavyo sivyo. Baada ya kuja mimi nikamwambia afuate sheria na taratibu. Lakini kumbe wajumbe wa mkutano mkuu walikwisha mjua. Kwa hiyo alikuwa na hofu leo wanamkataa, na kweli wamemkataa hata kama mkutano haujaisha. Haitakiwi kabisa hata mmoja, yani hawatakiwi. Mkamati ya utendaji nimebaki mimi.
Kufuatia azimio hilo, mwenyekiti wa chama hicho Manispaa ya Dodoma Samson Mkotia pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji Mdanga Yusuf ambao wanadaiwa kukataliwa na walimu hao wakidai kuwa wanaviachia vyombo vya sheria kwa ajili ya kuchunguza sakata hilo.
Tunao vyombo vizuri vya kuchunguza haya mambo na natoa wito vije viangalie hili jambo lina sura gani ili wanachama wetu wapate uhalisia.
Hii figisu figisu ni watu wameshibishwa mambo ili watutoe sisi tarehe 25 sisi tukaibui hoja, na wakiweka watu wengine hiyo hoja ya milioni 30 za wanachama imekwisha, na milioni 10 point ngapi za mfuko zimekwisha.
Mwenyekiti wa CWT mkoa wa Dodoma Augustino Njamasi amesema mkutano huo umevunjwa kutokana na mwenyekiti wa CWT Manispaa na kamati yake kuwa na matumizi mabaya ya madaraka.
Katibu hana mweka hazina. Mweka hazina wa muda ambaye alitakiwa aendelee na katibu kwa mujibu wa katiba, naye wakaja wakamkataa kwamba amekuwa mchochezi, anashirikiana na mkoa kumuumbua nani mwenyekiti, ubadhirifu wake. Sasa alitaka watu wakae kimya kwa wakati anafanya mambo yasiyofaa.